Amepewa Mzamiru tena, amekuwa na utulivu mkubwa katikati. Pasi nzuri kwake Fred! Fred Michael Koublan anaitanguliza Simba, anaiandikia Simba bao la kwanza. Mashabiki ambao walikuwa wamelala sasa wameamka. Si shaka kama ulikuwa na wasiwasi na Fred Michael Koublan, anakwambia hii kazi nilishaizoea, si tu katika visiwa vya Unguja, labda naonyesha makali hata kule bara. Watu wameamka. Pasi nzuri kabisa ambayo aliwekewa na Mzamiru Yassin. Fred Michael Koublan hakufanya makosa, ilikuwa ni hapa na hapa tu, yeye na mlinda mlango Arif Ali Amur anayetanguliza Simba. Imewekwa pasi mbele kule Pao Marijobe, haya nafasi hiyo, Ibra Sangula amemweka chini Pao Marijobe, mwamuzi anasema nini? Moja penalty, moja penalty. Kombe hili la Muungano. Tazama mpira ule pale, Ibra Sangula alikuwa na mambo mengi kweli kweli, akana kumwangusha na Pao Marijobe akatumia advantage vizuri kabisa, penalty na ndevu nyeupe nyeupe zile, upawa mbali wa mtu mzima, naonyesha ishara kwamba kuna mtu anasema asipige penalty huyo. Kuna mtu anamkatalia asipige kwa penalty. Kisanduku. Haya, Onana ameambiwa asipige penalty na Benchikha. Haya, amesikiliza maamuzi yale. Niliona tu ishara. Si watu wa football tunajua, ukiona tu ishara unajua hapa naambiwa nini. Ambaye anakwenda kupiga mkwaju wa penalty ni Israel Mwenda. Haya, 1 2 3, Israel Mwenda. Israel Mwenda! Bao la pili kwa Simba. Bao la pili kwa Simba. Simba wanapiga pale pale ambapo walipiga awali. Na waona mashabiki nao wamefurahi, wanasema shughuli tumemaliza. Lete mzungu namuona pia. Mzee wa maneno milioni yuko pia. Angalia mpira ulivyopigwa ule, penalty ya kiufundi kabisa. RGF alishindwa kufika kule. Kulikuwa ni mbali, eneo gumu kabisa, mfano wa kule ambapo kuku anataga mayai ndipo ambapo mpira ulikwenda.